Na mwaka labda napaka aina unapiga mahesabu gani? Kapaka aina kuna msalaba nyuma. Wewe acha hizo bana, tumia ukubali. Mama bana huyu alikuwa sio. Alikuwa muongo muongo tu. Lakini wewe umeshabeba imani hiyo unang'ang'ana tu ng'ang'ani ukijua ni uongo. Tunaambia nini abiria wa Yesu? Mnajiparagua tu nasikia mwisho sasa naye kwenye siku ya hukumu. Sasa Muhammad kwa uongo kwa sababu nikakwambia kwa vipi uhiji. Hiki hapa kitabu kinaelekeza unapokwenda kuhiji Maka mkafanya nini? Kitabu hiki hapo kienda kuhiji nasema hivi. Hajar Aswad kabla kuanza Kaaba ni uzuri kuanza kuendea jiwe Hajar Aswad, jiwe jeusi.
Soma. Mwalimu, kurasa gani unataka wanukuu hawajawahi
Ukurasa wa 29 hadi wa 30. Uhiji hiki hapa kitabu.
Hawajawahi kuona
Ukienda wewe hujawahi kwenda kuja huwezi kujua. Mahujaji wanajua wana asili hiyo.
Wanajua kule.
Wanajua asili hiyo ukienda kule. Hao wajui.
Ni kweli, hawajui.
Waje kwenda hiyo watajua wapi?
Ni kweli.
Nasema hivi, kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba ni uzuri kuendea jiwe jeusi Hajar Aswad lililoko pembeni ya Kaaba. Hapo usogea karibu ikiwa inayumkinika kukaribia bila kuumiza watu, unalikaribia Hajar Aswad, unaliwekea mkono ile jiwe namna hii. Bila kusema unalibusu mara tatu, mwa, mwa. Bila alafu unaliguza kipaji chako cha uso mara tatu. Kwa wanawake kufanya hivyo ni suna, ikiwa hapana zogo la watu, unaliwekea uso mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Sasa unasema maneno gani? Tuende nasema hivi. Kwanza kutufu. Tena mtu rudi kwenye Hajar Aswad na kuligusa na kulibusu mara tatu, kisha na kugusa kipaji chake cha uso mara tatu kama vile mwanzo. Tena utasema Allahu Akbar mara tatu ukiashiria Hajar Aswad kwa mkono yako. Kisha utaweka mkono wako juu yake na utasema, E Mola, kwa imani yangu juu yako na kutia kitabu chako na kutekeleza ahadi yako na kufuata mwendo wa mtume wako Nabii Muhammad. Unajiambia jiwe jeusi.
Yes.
Umeweka mkono hivi juu ya jiwe, unaniambia E Mola.
Ndio.
Unaniambia nini? Sasa wewe hujaenda mara, utajua mambo hayo. Uta mahujaji mara hayo atakwambia siri ya huko, wewe hujui chochote. Na kitabu hiki wewe ukipata kama unataka ukakileta hiki. Unapata mahujaji peke yao. Sasa mimi nimetoa hoja Muhammad mtume anakuwa uongo kwa vigezo kwamba alikuja kuja vitu ambavyo ni kinyume kabisa. Haya, nimeambia kusoma 20 Luka 20:34 Yesu anasema mbinguni mnapotea mnajui maandiko. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, bali kuoa ni mambo ya dunia. Muhammad kaja kudanganya kwamba kuna kuoa siku ya mwisho. Huyu ni mtume nabii wa nini? Wa uongo aliyeko wazi kabisa. Haya, nikatoa maandiko hapa. Muhammad alikuja kufundisha, angalia uongo mwingine Muhammad, sheria za maandiko. Ukisoma kwenye Kutoka 20 1 hadi 17 inaelezea amri 10, amri 20 zilimbana kila mmoja. Lakini alipokuja Muhammad alikuwa juu ya sheria. Ukisoma 33:56 inasema haiwi kwa muumini mwanamume wala mwanamke kuwa na hiari baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kutoa amri. Yaani kumbe Muhammad alikuwa na Allah akishatoa amri ashirikiana na Muhammad na Allah, wakitoa amri kwa sababu ni kufuata tu. Toka lini mtume wa Mungu wa kweli washirikiano wapange na mipango na mtume wake? Wakishakamilisha dili peleka kwa waumini. Toka lini Muhammad alikuwa anafanya mambo hayo sababu ni uongo. Mungu hajawahi kusikia mambo kama hayo. Ukisoma sura 33:50 Muhammad anawaambia Mungu ameniambia mimi jamani, kama ni kuoa mwanamke bure anayejitoa kwangu, mtoto mjomba wangu, shangazi yangu, mimi peke yangu nimepewa, nyinyi wasichana mwingine hapana. Ukienda kwa baada ya kuwa wanawake wengi, anaambia Muhammad kwenye sura ile ya 4 nafikiri kwa ya 3. Anasema Muhammad, nyinyi Waislamu wa kawaida mmeambiwa mwisho wanawake wawili, mimi na wao, yeye alikuwa na 11 mwanaume. Yaani wanapokuwa muongo, Muhammad anaambia uongo. Yaani eti hakuna mtume aliye sheria juu ya amri alizotumwa na Mungu na yeye zinambana.
Amen.
Hakiuki hata hii kwamba na favor mimi ndio Mwenyezi Mungu, nyinyi amri nimepewa ziwabani hizi, mimi kidogo na nafasi.
Moja.
Huo ni uongo, ni matapeli wa imani tu. Muhammad mtume anaambia uongo sababu yeye alijifanya hata aliyofundisha yuko nje na yenyewe. Haya, alipotosha utambulisho wa Yesu Muhammad kwa lengo la kujipachika yeye. Tukisoma kwamba manabii walitabiri Yesu atakuja duniani kwa ajili ya dhambi za watu, atakufa, atasulubiwa na atazikwa siku ya tatu atafufuka. Muhammad amekuja amekataa yote. Yaani walioongea kina Petro, akina Mathayo waliokuwa wameona, yeye Muhammad kaja kuyapinga yote. Manabii waliotabiri akina Musa, akina Daudi kwamba Yesu atakuja, akina Isaka na Yeremia, amewapinga wote. Amepindua ukweli wa Mungu, akaleta uongo, na Waislamu maskini ya Mungu wamekaa kwenye uongo kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad ameongea ukweli na hali anawapotosha Muhammad. Wasimjue Yesu. Kwa Muhammad ni mtume na kwa uongo. Mungu aliye wa kweli aliyemtuma Musa alitambulisha kama Yawe au Yehova au niko ambaye ni Bwana mabwana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18:18-22 inasema hivi, akija nabii akaongea kwa neno la Mungu mwingine, huyo ni muongo. Alipokuja Muhammad akasema Mungu ni Allah, ni muongo. Kaja na Mungu mwingine, siye Mungu wa Biblia ambaye ni Yehova aliyemtuma Musa, aliweka muhuri. Akija nabii akana kwa ni Mungu mwingine msioijua, msikubali Mungu. Muhammad kaja kama Mungu aliyenituma anaitwa Allah.
Lakini Muhammad kwa kwamba nabii wa uongo alishindwa kudhibitisha utume wake kwa miujiza. Walipoombana Muhammad kwamba lazima ulete miujiza, akachemka. Lakini Muhammad pia alirogwa akachanganyikiwa. Soma Qur'an 47:17, 47:17, Muhammad alirogwa akachanganyikiwa. Yaani akafikia hatua mada akajitambui kabisa, na Aisha anasema alirogwa kiasi kwamba alifikiri kesha ingawa wake kumbe bado. Kwa Muhammad alirogwa mpaka achanganyikiwa. Mtume wa kweli wa Mungu hawezi kurogwa. Mitume wa kweli wana majaribu mbalimbali. Wanapitia majaribu mbalimbali na shida mbalimbali, lakini sio kurogwa. Lakini pia Muhammad alioa kitoto cha miaka 6, akiwa na miaka 40, akiwa na miaka 54, akamwingilia kingono mtoto na miaka 9 tu, yeye ana miaka 57. Vitu ambavyo hata Sheikh hawezi kuifanya, hata mimi tena kwa mwanae kumwoa leo hawezi kukubali huyu. Muhammad mtume nabii wa uongo kwa sababu amefundisha vitu vya uongo vya kupoteza watu. Nimejenga hoja chungu nzima za kwa Muhammad mtume na nabii wa uongo. Na umeisha.
Ndio maisha.
Asante.
Nakushukuru sana mwalimu mchungaji Kesede, mwalimu Medadi.
Yuko maana uchungaji pesa
Nakukaribisha tena Ustadh Kesede uje utupe ufafanuzi. Okay. Mwalimu Suleiman Mbogo, njoo utupe ufafanuzi hapa. Una dakika 15 kuanzia sasa. Karibu sana kwa dakika 15.
Mike.
Hapo nasoma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mmeweza kusikia mada ambazo zimetolewa hapa. Mwalimu Kesede alishamaliza kazi, na ndio maana nikamwambia dakika hizi niachie tu mimi niende kuendeleza kuwafundisha umma, kwa sababu mada yote alishamaliza. Aya zilizotolewa kwamba manabii wa uongo, Biblia ikafundisha kumbe ni walimu wa Kikristo. Nilitegemea Medad angekuja hapa angekataa, akasema ni kweli walimu wa nabii, kwamba kuna walimu wa uongo kanisani. Sasa umekuja kuthibitisha yale aliyosema Kesede. Mbona mwanzo ukusema kwamba Wakristo ni waongo? Sasa angalieni vichekesho. Yaani unajua mimi Medad mimi nitegemea, nilikuacha miaka mingi sana. Kipindi kile tunatoa mada iliyo hapo. Kategemea umeongezeka, kumbe huna kitu, ni yale yale. Sasa angalieni ninavyomfundisha. Huyu anasema Nabii Muhammad alipaka wanja. Akamuuliza na Kesede, wewe unaweza kupaka wanja? Sasa naomba kwanza nisomee kitabu cha Malaki 2:3. Sasa jamani, sikilizeni, nataka Wakristo na Waislamu sikilizeni vizuri. Tumeambia Nabii Muhammad alikuwa anapaka wanja, ni kweli, kwa sababu watoto wetu sisi wakizaliwa, Mtume swalla salam alifundisha kwamba muwe mnawapaka wanja, kwa sababu wanja pia ni dawa ya macho. Kwa hiyo halina tatizo. Sasa Wakristo nyinyi mnapaka nini? Sikilizeni hilo. Malaki 2:3.
Malaki 2:3.
2:3. Sasa mtachagua kupaka wanja au hicho kinachokuja kwenye Biblia. Chagueni wenyewe.
2:3 Malaki 2:3 Malaki.
Mimi naenda kwa akili zao tu, ehe. Inasemaje?
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, nami nitapaka nyuso zenu mavi, nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Angalieni. Aha. Ndio. Rudia tena. Rudia tena mara ya tatu. Haya, Wakristo chagueni sasa. Yaani ina maana kawekwa Muhammad hapa, kawekwa Yesu hapa. Kati ya kupakwa wanja na kupakwa mavi mnachagua nini? Kwa Biblia inafundisha kwamba nyinyi mnapakwa mavi. Alafu katika zile mambo 10 yeye akasema amri 10, kupiga mswaki, sikufanyaje? Asema mambo gani? Hata nyani anapiga mswaki. Unauthibitisha huo. Lakini yale maelezo ya Mtume swalla salama mambo 10. Sasa kama kuna Mkristo leo alipiga mswaki nyumbani kwake kamfuata Nabii nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mwalimu anasema haya mambo hata nyani anapiga. Kumbe nyinyi usafi mmejifundisha kwa mtu mbaya zaidi. Kuna maandiko alisoma mwalimu Kesede akajifanya kuendeleza mbele. Lakini Biblia katika aliyoyasema pale kwamba mwenye uchafu endelee kuwa mchafu. Sasa kumbe mnafundishana uchafu. Njooni katika Uislamu kwenye usafi. Lakini jambo la kushangaza lingine, mimi nasema huyu sio mwalimu. Ndio wale alipokuja aliuliza walimu nani na nani, nikamwambia Meda. Sema sio mwanafunzi wangu tangu zamani huyu. Nikategemea amebadilika, kumbe hamna kitu. Sasa jambo lingine ambalo leo nataka kudhihirisha kwamba Wakristo Hamna walimu. Kasoma pia katika Mkweli Mwaminifu kwamba Muislamu mtazama mkewe kwa matamanio na mke akakubali, wakaenda kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu, wanafutiwa madhambi. Huyu jamaa akashangaa, Muhammad muongo, muongo. Hivi sasa jiulizeni mara mbili. Hivi kumtamani mke wa mtu na kumtamani mkeo, dhambi inapatikana wapi na thawabu inapatikana wapi? Wakristo majibu mna. Kwa mujibu wa Uislamu, ukimtazama mkeo kwa matamanio unapata thawabu, unafutiwa madhambi. Swali upande wa pili, ukimtazama ambao ni mke wa mtu unapata nini? Unapata nini? Methali 7:6. Sikiliza hiyo hapo. Kina mama msicheke huko.
Methali 7
Hizo aya zinazokuja mbaya. Oh, shauri yetu. Kanichokoa mwenyewe.
7:16.
7:16 Methali.
Methali 7:16 inasema,
Inasemaje?
7:16, nimetia kitanda changu manukato,
Ndio. Sikilizeni, kuna mwanamke ananadi Mkristo. Anasema nimetia kitanda changu manukato. Aha.
manemane na udi na mdalasini.
Manemane na udi na mdalasini.
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi,
Haya. Haya, njoo tushibe upendo hata asubuhi. Ehe.
tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba.
Tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Ehe.
Maana mume wangu hayupo nyumbani.
Maana. Ehe. Tuambie, mnapata thawabu hapo? Kwa hiyo kumbe ndani ya Biblia Mkristo anaruhusiwa mumewe akisafiri huku anajirusha na mwanaume mwingine. Sasa huyu anashangaa kwamba Muhammad SAW anafundisha kwamba Muislamu ukimtamani mkeo na tayari mkitekeleza kitendo mnapata thawabu, mnafutiwa madhambi kwa sababu hamjaenda kuzini. Huyu jamaa anashangaa, kumbe ni tabia ambayo wanatufundisha. Kumbe Wakristo hata sasa hivi Medad yuko hapa kanisani kwenye mkutano, mke wake huko anajirusha. Kwa hiyo kwa mujibu wa thawabu, haleluya. Unaona sasa tatizo hili. Sasa mnachokola nilipozungumza haya kwamba Wakristo wanazini, sio maneno yangu. Sio maneno yangu. Natoa uthibitisho. Hapa hamna kukataa kitabu. Na kitabu cha kanisa Katoliki hiki hapa. Kimeandikwa Baba Paulo mtume wa kimataifa. Na hiki tumeuziwa na Wakristo wenyewe, wamepiga muhuri hapa. Hapa sijakataa. Wanasema Biblia ni jibu. Hiki tumeuziwa na Ndimbo. Mtoto wa Ndimbo. Hiki hapa kanisani, kanisa Katoliki. Msije mkaja mkajifaa kukataa vitabu hapa. Tunakisoma. Wewe umesoma, wewe sifa bainifu nimekiacha nyumbani na ukanukua, sijakataa. Mimi sikatai kitabu. Soma hapa baba, ukurasa wa 84. Sio Wakristo wazinifu, sio maneno yangu mimi. Soma hapo baba.
Nilipowaambia msishirikiane na wazinzi ambao ni Wakristo.
Nilipowaambia. Ehe. Ni nani? Ni nani? Rudia tena.
Nilipowaambia msishirikiane na wazinzi
Nilipowaambia msishirikiane na wazinzi ambao ni Wakristo, kitabu chenu hicho.
ambao ni Wakristo.
Kwa Wakristo wazinifu ndio maana wanashangaa. Kwa mujibu wa kitabu, soma maneno yao. Mpe asome, sio mmetuuzia wenyewe. Biblia ni jibu, si mmetuuzia wenyewe. Sasa tukisoma mnakasirika, mnakasirika nini? Kwa mujibu wa mafundisho, kwa mujibu wa mafundisho ya Ukristo kwamba Wakristo ndio wazinifu. Kwa hiyo wakiona Waislamu wanawapenda wake zao, Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi, wanachukia. Sasa mnachukia nini? Huo ni ushahidi kamili. Mimi nilichotegemea nilitegemea kwamba watakuja kutoa aya yenye kusema Muhammad mtume wa uongo, lakini mpaka anakaa hajatoa, analalamika tu. Hilo sio kweli, huo ni uongo. Hasijaona andiko ambao wamethibitisha uongo. Lakini katika maneno yake mengine Medad mimi nasema nakuonea huruma sana kwamba unaonekana wewe sio mwalimu sahihi, kwa sababu anasema eti Muhammad hawezi kusema yeye mtume wa uongo kwa sababu hata matapeli akija hawezi akasema yeye tapeli. Maneno ya uongo haya. Tumuulize Paulo. Nisomee kitabu cha Warumi 3:7. Hao ndio mitume wa uongo waliotajwa ndani ya Biblia. Oh, hata tapeli akija mtaani atasema yeye tapeli, hawezi kusema. Hayo maneno yako, sisi tunataka maneno kwa vitabu.
3:7 Warumi inasema, 3:7 Warumi inasema hivi, inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Na Warumi. Aha. Inasemaje? Ndio. Ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, ya nini?
kwa sababu ya uongo wangu.
Ya nini? Paulo anatangaza yeye muongo. Wewe unasema hata tapeli akija mtaani kusema yeye muongo. Paulo wako tapeli. Alafu